ADC kapata kura 60 sawa na asilimia 0.55. Dr. Magufuli John Pombe Joseph CCM kura 3341 sawa na asilimia 30.43. Lowassa Edward Ngoyai Chadema 7368 sawa na asilimia 67.1. Hashim Rungwe Spunda Chauma kura 87 sawa na asilimia 0.79. Kasambala Janken Maliki NRA kura 44 sawa na asilimia 0.40. Limo Macmillan Elifaso TLP kura 33 sawa na asilimia 0.30. Dowutwa Fahami Nasoro UPDP kura 27 sawa na asilimia 0.25. Mkoa wa Kusini Pemba, jimbo la Mtambile, wapiga kura walioandikishwa ni 8909, waliopiga kura 7057 sawa na asilimia 79.21. Kura halali 6946 sawa na asilimia 77.97. Kura zilizokataliwa 111 sawa na asilimia 1.57. Matokeo ni kama ifuatavyo. Anna Elisha Ngwira ACT kura 7 sawa na asilimia 0.1. Chifu Lutalosa Yemba ADC kura 41 sawa na asilimia 0.59. Dr. Magufuli John Pombe Joseph CCM kura 902 sawa na asilimia 12.99. Lowassa Edward Ngoyai Chadema kura 5875 sawa na asilimia 84.58. Hashim Rungwe Spunda Chauma kura 56 sawa na asilimia 0.81. Kasambala Janken Maliki NRA kura 22 sawasawa na asilimia 0.32. Limo Macmillan Elifaso TLP kura 18 sawasawa na asilimia 0.26. Dowutwa Fahami Nasoro UPDP kura 25 sawa na asilimia 0.36. Mkoa wa Kusini Pemba, jimbo Chambani, wapiga kura walioandikishwa ni 8715, waliopiga kura ni 6454 sawa na asilimia 74.06. Kura halali ni 6340 sawa na asilimia 72.75. Kura zilizokataliwa 114 sawasawa na asilimia 1.77. Matokeo ni kama ifuatavyo. Anna Elisha Ngwira ACT kura 15 sawa na asilimia 0.24. Chifu Lutalosa Yemba ADC kura 50 sawa na asilimia 0.79.
Dr. Magufuli John Pombe Joseph CCM kura 818 sawa na asilimia 15.9, 12, samahani, 12.9. Lowassa Edward Ngoyai Chadema 5319 sawa na asilimia 83.90. Hashim Rungwe Spunda Chauma kura 63 sawa na asilimia 0.99. Kasambala Janken Malik NRA kura 20 sawasawa na asilimia 0.32. Limo Macmillan Elifaso TLP kura 19 sawa na asilimia 0.30. Dovutwa Fahami Nasoro UPDP kura 36 sawasawa na asilimia 0.57. Mkoa wa Kusini Pemba, jimbo la Kiwani, wapiga kura walioandikishwa 7816, waliopiga kura 6459 sawa na asilimia 82.64. Kura halali 6173 sawa na asilimia 78.98. Kura zilizokataliwa 286 sawa na asilimia 4.43. Matokeo ni kama ifuatavyo: Anna Elisha Mghwira ACT kura 27 sawa na asilimia 0.44. Chifu Lutalosa Yemba ADC kura 71 sawasawa na asilimia 1.15. Dr. Magufuli John Pombe Joseph CCM 1661 sawa na asilimia 26.91. Lowassa Edward Ngoyai Chadema 4229 sawa na asilimia 68.51. Hashim Rungwe Spunda Chauma kura 96 sawa na asilimia 1.56. Kasambala Janken Maliki NRA kura 28 sawasawa na asilimia 0.45. Limo Macmillan Elifaso TLP kura 22 sawasawa na asilimia 0.36. Dovutwa Fahami Nasoro UPDP kura 39 sawa na asilimia 0.63. Mkoa wa Katavi, jimbo la Nsimbo, wapiga kura walioandikishwa 39,475, waliopiga kura 59, samahani, 59,475 ndio walioandikishwa. Waliopiga kura ni 38,402 sawasawa na asilimia 64.57. Kura halali 37,783 sawa na asilimia 63.53. Kura zilizokataliwa 619 sawa na asilimia 1.61. Matokeo ni kama ifuatavyo: Anna Elisha Mghwira ACT kura 183 sawa na asilimia 0.48. Chifu Lutalosa Yemba ADC kura 64 sawa na asilimia 0.17. Dr. Magufuli John Pombe Joseph CCM kura 31,413 sawa na asilimia 83.14. Lowassa Edward Ngoyai Chadema kura 6,042 sawa na asilimia 15.99. Hashim Rungwe Spunda Chauma kura 46 sawa na asilimia 0.12. Kasambala Janken Maliki NRA kura 6 sawa na asilimia 0.02. Limo Macmillan Elifaso TLP kura 14 sawa na asilimia 0.04. Dovutwa Fahami Nasoro UPDP kura 15 sawasawa na asilimia 0.04. Mkoa wa Mtwara, jimbo la Ndanda, wapiga kura walioandikishwa ni 80,690, waliopiga kura 55,772 sawa na asilimia 69.12. Kura halali 54,055 sawa na asilimia 66.99. Kura zilizokataliwa 1717 sawa na asilimia 3.08. Matokeo ni kama ifuatavyo: Anna Elisha Mghwira ACT kura 594 sawa na asilimia 1.10. Chifu Lutalosa Yemba ADC kura 409 sawa na asilimia 0.76. Dr. Magufuli John Pombe Joseph CCM 33,699 sawa na asilimia 62.34. Lowassa Edward Ngoyai Chadema 19,017 sawa na asilimia 35.18. Hashim Rungwe Spunda Chauma kura 189 sawa na asilimia 0.35. Kasambala Janken Malik NRA kura 47 sawasawa na asilimia 0.09. Limo Macmillan Elifaso TLP kura 51 sawa na asilimia 0.09. Dovutwa Fahami Nasoro UPDP kura 49 sawa na asilimia 0.09. Mkoa wa Kaskazini Unguja, Donge, wapiga kura walioandikishwa 8,292, waliopiga kura 6,994 sawa na asilimia 84.35. Kura halali 6,682 sawa na asilimia 80.58. Kura zilizokataliwa hakuna. Matokeo ni kama ifuatayo: Anna Elisha Mghwira ACT kura 5 sawa na asilimia 0.07. Chifu Lutalosa Yemba ADC Kura 22 sawa na asilimia 0.33. Dr. Magufuli John Pombe Joseph CCM kura 5592 sawa na asilimia 83.69. Lowassa Edward Ngoyai Chadema 1019 sawa na asilimia 15.25. Hashim Rungwe Spunda Chauma kura 23 sawa na asilimia 0.34. Kasambala Janken Malik NRA kura 10 sawa na asilimia 0.15. Limo Macmillan Elifaso TLP kura 4 sawa na asilimia 0.06. Dovutwa Fahami Nasoro UPDP kura 7 sawa na asilimia 0.10. Mkoa wa Kaskazini Unguja, jimbo la Kiwengwa, wapiga kura walioandikishwa 6402, waliopiga kura 4670 sawa na asilimia 72.95. Kura halali 4525 sawa na asilimia 70.68. Kura zilizokataliwa hakuna. Matokeo ni kama ifuatavyo. Anna Elisha Mghwira ACT kura 15 sawa na asilimia 0.33. Chifu Lutalosa Yemba ADC kura 24 sawa na asilimia 0.53. Dr. Magufuli John Pombe Joseph CCM 3317 sawa na asilimia 73.30. Lowassa Edward Ngoyai Chadema 1104 sawa na asilimia 24.40. Hashim Rungwe Spunda Chauma kura 27 sawa na asilimia 0.60. Kasambala Janken Maliki NRA kura 9 sawa na asilimia 0.20. Limo Macmillan Elifaso TLP kura 19 sawa na asilimia 0.42. Dovutwa Fahami Nasoro UPDP kura 10 sawa na asilimia 0.22. Mkoa wa Tanga, jimbo la Bumbuli, wapiga kura walioandikishwa 66,159, waliopiga kura ni 44,011 sawa na asilimia 66.52. Kura halali 44,011 sawa na asilimia 66.52. Kura zilizokataliwa hakuna. Matokeo ni kama ifuatavyo. Anna Elisha Mghwira ACT kura 447 sawa na asilimia 1.02. Chifu Lutalosa Yemba ADC kura 188 sawa na asilimia 0.43. Dr. Magufuli John Pombe Joseph CCM kura 35,310 sawa na asilimia 80.23. Lowassa Edward Ngoyai Chadema 7928 sawa na asilimia 18.01. Hashim Rungwe Spunda Chauma kura 85 sawa na asilimia 0.19. Kasambala Janken Maliki NRA kura 15 sawa na asilimia 0.03. Limo Macmillan Elifaso TLP kura 13 sawa na asilimia 0.03. Dovutwa Fahami Nasoro UPDP kura 25 sawa na asilimia 0.06. Mkoa wa Pwani, Kibaha mjini, wapiga kura walioandikishwa 90,939, waliopiga kura 62,102 sawa na asilimia 68.29. Kura halali 60,545 sawa na asilimia 66.58. Kura zilizokataliwa 1,557 sawa na asilimia 2.51. Matokeo ni kama ifuatavyo. Anna Elisha Mghwira ACT kura 314 sawa na asilimia 0.52. Chifu Lutalosa Yemba ADC kura 59 sawa na asilimia 0.10. Dr. Magufuli John Pombe Joseph CCM kura 34,604 sawa na asilimia 57.15. Lowassa Edward Ngoyai Chadema kura 25,448 sawa na asilimia 42.03. Hashim Rungwe Spunda Chauma kura 77 sawa na asilimia 0.13. Kasambala Janken Maliki NRA kura 15 sawa na asilimia 0.02. Limo Macmillan Elifaso TLP kura 17 sawa na asilimia 0.03. Dovutwa Fahami Nasoro UPDP kura 11 sawa na asilimia 0.02.
Kuna majimbo 10 tayari yamepokea.
Ndugu waandishi wa habari, hayo ni majimbo 10 tuliyopokea tangu tulipokutana nanyi mapema,
Tumesema saa 2 usiku.
na hiyo tu ni kuonyesha kwamba kadri tunavyopata matokeo ndivyo tunavyoyaleta kwenu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi itabidi tungojee mengine yatakapoletwa tena ili tuwaite saa ngapi?
Tumesema saa 2 kwa sababu tumechukua muda.
Ya maana ili tupate muda wa kutosha wa leta za kutosha, tutakuwepo tena hapa saa 2. Na baada ya hapo labda tu nirejee kwa niaba ya tume jambo moja kwenu, na ningependa mtusaidie kulielewesha umma na wananchi kwa ujumla. Kwa mujibu wa katiba na sheria, mwenye mamlaka pekee ya kutangaza matokeo kuhusiana na uchaguzi wa rais ni Tume ya Uchaguzi pekee. Hivyo basi, wananchi ni budi wao wavumilivu hadi hapo tume inapopata matokeo kama ambavyo tunafanya. Hayo ndiyo matokeo Kutoka chombo halali kinachotakiwa. Unaweza ukapata matokeo kutoka sehemu ambazo sio rasmi. Nafikiri hilo inabidi tuliweke wazi kwamba matokeo pekee yanayotegemewa ni yale yanayotolewa na Tume ya Uchaguzi. Na nyinyi waandishi wa habari pia mna sehemu muhimu. Tunaomba kama tulivyowahi kusema hapo mwanzo kwamba nyinyi ni kuwaelewesha wananchi kwa jinsi mambo yanavyokuja bila kuonekana kama mnaegemea upande wowote. Hilo nadhani ni muhimu sana, kwa sababu vyombo vya habari vinaweza kutoa sura ambayo si mwelekeo sahihi hata kidogo. Kwa sasa hivi lililo mbele yetu ni matokeo ya uchaguzi, ndio mchakato uliomo, uchaguzi na mchakato wake wa matokeo. Kwa mengine kwa kweli sio wakati wake. Ongelea habari ya tume huru sio wakati wake hata kidogo. Kwa hivyo nadhani nitaka tu niseme hilo kwamba chombo pekee, hizo taarifa nyingine ambazo sio vyombo mahususi, wananchi watuvumilie, tutatoa na ndio itakuwa ndio hilo. Kwa hayo machache, tutakuja tena saa 2 kamili tutakapokuwa tumepata kutoka sehemu mbalimbali. Jinsi yanavyokuja ndivyo tunavyoyatoa, wala hatukawii. Wakileta tunakuja kutoa. Kwa hiyo tutakutana hapa saa 2, tutawasomea jinsi yalivyo. La mwisho, haya yote niliyosoma hapa, huko yalikotoka ndivyo tunavyosoma hapa, kwa sababu yote wametia saini wale mawakala. Hakuna chochote kilichobadilishwa. Jinsi kilivyoletwa, mawakala waliokuwemo huko kwenye majimbo wakatia saini, yakaletwa kwetu, ndivyo tunayoyasoma hapa bila kubadilisha chochote. Kwa hiyo mtuchukulie hali hiyo, mawakala wote wametia saini waliokuwemo kule kwenye majimbo, na ndio haya tunayaleta kwenu. Ndugu waandishi wa habari, kwa haya machache nawashukuru sana na kuwa wavumilivu hadi wakati huu. Asanteni sana.